Nyasa oye! Ruvuma oye! CCM oye! Ndugu mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi, ndugu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Asha Rose Migiro, wajumbe wa sekretariat tuliofuatana nao, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa mliopo, waratibu wa kampeni kwenye ukanda huu, ndugu yetu Leila Ngozi na ndugu Jackson Msome. Lakini itambue uwepo wa ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi mliopo na jumuiya zake, mgombea ubunge wa jimbo la Nyasa ndugu John Nchimbi, wagombea wote wa nafasi ya udiwani kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, viongozi wa dini, ndugu wazee wetu, wazee wa Nyasa, machifu wenzangu mliopo hapa, ndugu wanahabari, vikundi mbalimbali vya burudani, vikundi vya hamasa mliopo, ndugu wananchi Wananyasa, hamjambo? Muli bwanji za umoyo? Asanteni sana, asante ndugu zangu. Nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunirejesha tena hapa Mbamba Bay na kunikutanisha nanyi ndugu zangu. Nataka niseme leo tuko uwanja wa nyumbani. Wiki hii mwanzo mwanzo mwa wiki CCM tulicheza uwanja wa nyumbani kule Makunduchi Zanzibar, nilikotoka mimi Kizimkazi Makunduchi huko. Lakini leo tuko uwanja wa nyumbani alikotoka mgombea mwenza wangu. Kwa hiyo uwanja wa nyumbani oye! Nawashukuru sana, asante sana. Nawashukuru pia kwa mapokezi makubwa na kujitokeza kwa wingi huu, ikiwa ni ishara na mapenzi makubwa kwa chama na wagombea wake.
Chenu.
Asanteni sana Wananyasa. Kabla sikuendelea, nawashukuru sana uongozi wa mkoa na wilaya hii na wote mlioshirikiana nao kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu. Asanteni sana. Ndugu zangu Wananyasa, mwaka jana mwezi wa 9 Septemba nilifika hapa ikiwa ni sehemu ya ziara ya kushiriki katika shughuli za maendeleo ya wananchi, ambapo nilikagua na kuzindua miradi mbalimbali katika wilaya hii. Ziara hiyo ilikuwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi 2025 ambayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeitekeleza kwa mafanikio makubwa. CCM oye! Ndio sababu tumekuwa na ujasiri wa kurudi tena kwenu na kuinadi ilani mpya ya mwaka 2025 2030 kwenu ndugu wananchi, itakayokwenda kutekeleza mambo kadhaa ambayo yataleta maendeleo na uimarishaji wa taifa, lakini kustawisha hali za wananchi, mambo makubwa zaidi. CCM oye! Ndugu Wananyasa, wakati ule nilipokuja mwezi wa 9 niliweka jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa bandari ya Mbamba Bay, na ninayo furaha kwamba utekelezaji wake umeanza na unaendelea vizuri. Na ile ndoto ya muda mrefu ya Wananyasa au Wanambamba Bay kuwa na bandari ya uhakika inaelekea kutimia mapema mwakani.
Lakini
Vile vile mtakumbuka nilizindua barabara ya Mbinga Mbamba Bay yenye urefu wa kilomita 66 ambayo ni kiunganishi kati ya bandari ya Mtwara na bandari ya Mbamba Bay, na kwamba kwa position ya Nyasa ilivyo tuna bandari mbili, lakini na barabara hii inaunganisha baina ya bandari ya Mtwara na Mbamba Bay, lakini vile vile tulikamilisha ujenzi wa bandari ya Ndumbi ambayo tayari imekamilika na inaendelea kufanya kazi. Na bandari hii ya Ndumbi katika kufanya kazi kwake baada ya kujengwa imeweza kuongeza uwezo wa kuhudumia
Shehena
kutoka tani 40,000 hadi tani 110,000 kwa mwaka. Na abiria waliosafirishwa ni kutoka watu 45,000 hadi watu 100,000 kwa mwaka. Haya ni maendeleo makubwa. Bandari ya Ndumbi pia ni ya kimkakati katika kurahisisha usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa. Ndugu zangu, wakati ule vile vile mbali na bandari ya Mbamba Bay, tulikamilisha bandari ya Ndumbi, lakini pamoja na hayo tuna mradi mkubwa mwingine unaokuja upande huu ambao tumeshakamilisha tafiti za mwanzo, wanaita feasibility study ya kwanza tumekamilisha, tumekaa na tuliyetegemea angeutekeleza, kuna turekebishe, tumerekebisha, na sasa tuko kwenye mazungumzo mengine.
amesema
Na mradi huu ni reli ya kilomita 1,000 ambayo itapita maeneo yenye utajiri mkubwa wa mazao ya nafaka na vile vile itaunganisha maeneo ya kiuchumi ya Liganga na Mchuchuma yenye utajiri mkubwa wa chuma na makaa ya mawe. Kwa hiyo tuko kwenye mazungumzo kwamba tuweze kuja kujenga reli hii ya kisasa kwa viwango, tujenge reli kwa viwango vya kisasa kutoka Mtwara hadi Mbamba Bay. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ndiyo tunayoyafikiria kwa wilaya hii ya Nyasa. Ni wazi kwamba reli hii tukiweza kuijenga itaambatana na manufaa makubwa sana ya kiuchumi kwa ukanda huu wa kusini. Sasa niwaulize, nani kama
CCM?
Wana Nyasa? Sijawasikia. Nani kama CCM? Tumesema kuna miradi mikubwa mingapi? Mitatu. Kwanza bandari zetu mbili, lakini barabara inayounganisha hizo bandari na reli tunayoifikiria kuja kuijenga upande huu. Lakini jengine ni Mchuchuma na Liganga ambao mtakuwa mna share na watu wa upande ule kule. Pamoja na hayo, hatukuzisahau za kijamii ambao pia ya mafanikio. Eleza kidogo, nataka nigusie tu kwenye sekta ya afya, hospitali ya wilaya wamo, lakini pia tumeboresha vituo vitatu vya afya na kujenga kipya kimoja pamoja na kujenga zahanati 9 mpya. Vile vile tumeajiri watumishi wa afya 316, na ni imani yetu kwamba tutaongeza watumishi jinsi tutakavyokuwa tuna ajiri watumishi wa afya.
6.
Na nilipozindua kampeni nilisema ndani ya siku 100 zetu za kazi tukipata ridhaa tutaajiri watumishi 5,000 wa sekta ya afya, ambao kwa hakika Nyasa huku nako mtapata mgao. Kwa upande wa elimu tumejenga shule mpya 12, 6 za msingi na 6 za sekondari pamoja na chuo cha VETA. Sasa mwenye ngoma pale Mseto, nadhani Mseto Maganga alisema tunaomba ajira, tunalijua hilo, na ndio maana tumejenga VETA ili ifundishe vijana na vijana hao waje wafanye kazi kwenye miradi inayoletwa, lakini pia viwanda vitakavyokuja ambavyo nitavitaja baadaye.